Kuwa na imani ya kupata fedha bila kuwa na mipango ya jinsi ya kupata fedha ni sawa na kuwa na mipango ya kupata fedha bila kuwa na imani ya hiyo mipango ya jinsi ya kupata fedha, ambapo jibu lake ni moja: hutafanikiwa kupata. Unajua, mipango ndiyo kielelezo cha wapi fedha ziende unazozipata. Imani ndiyo inaachilia nguvu, inakuruhusu ni nguvu kiasi gani uielekeze kwa ajili ya kuweza kutimiza ulichokusudia. Watu wengi wamekuwa wanafanya kazi usiku na mchana, halafu hawana hela. Kwa sababu gani? Hawana mipango. Fedha zinazoingia bila mipango zinatoka bila mipango, na fedha zile zenye mipango zikikaa sehemu zinazaa kwa mipango na zinaendelea hata usipokuwepo ule mpango, hata wenzako wanaweza akauendeleza. Unapozungumzia habari ya maisha, maisha ni mipango. Ukikosea kupanga, umekosea kupata. Lakini ukishapanga unahitaji kuamini. Kuna watu wana imani kwa watu wengine, wako tayari kuwekeza imani katika kutumwa na watu wengine, lakini hawako tayari kuwekeza imani katika kujituma. Jitume wewe. Ninaposema wewe, hili ni jambo ambalo watu wote wanatakiwa wajue kwamba kila mtu kwa nafsi yake anatakiwa jitume yeye, hata kwa nafasi ya huduma, iwe kanisa, iwe msikiti, iwe nchi, taifa kama taifa linatakiwa liwekeze nguvu ya kujiamini na kuweka mipango ya kudumu. Unapowekeza mipango kama taifa, wewe unakuwa unaonyesha dira, kwa sababu mpango ni ndo unaelekeza tunakoelekea. Sasa basi, wewe usiwe mtu wa aina ya kuamka asubuhi unaenda kutafuta, unarudi jioni na hela, na kesho unaenda kutafuta, unarudi na hela, halafu hauna mpango. Weka mpango. Ukishaweka mpango, weka imani. Ukishaweka imani, weka nidhamu. Ukishaweka nidhamu, mambo yamekwisha. Wewe hutakuwa pale ulipo. Wewe utabadilika. Wewe utaongezeka. Wewe utakuwa mtu wa kutisha. Wewe watu watajifunza kutoka kwako. Watu watataka kujua siri ya wewe kufanikiwa ni nini.